Okay, ni VAR ndani ya jioni leo ikiwa ni saa 10 na dakika 53. Mua mua.
Niambie.
Tunaanzia wapi?
Tunaanzia hapa hapa nyumbani Tanzania. Kuna taarifa fupi tu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hiyo wamekabidhiwa hundi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania kama bonus kutoka M-Bet, kama bonus ya wao kuingia katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kutoka?
Na hii inawafanya moja kwa moja kwamba M-Bet kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa mkataba, lakini pia Simba nao kupewa motisha kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wao dhidi ya Wydad Casablanca.
Mbona kama imechelewa hivi?
Kuchelewa inategemea na maandalizi. Unajua kuna vitu vingi, sababu hapa Simba walikuwa na michezo ya ligi, walikuwa na mchezo wa FA, lakini pia walikuwa na mechi ya mtani dhidi ya Yanga ambayo ni mechi ya ligi, lakini pia ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa, inatafsiri vitu vingi sana endapo unashinda na inatafsiri vitu vingi sana endapo utapoteza mchezo. Kwa hiyo wadhamini naona wameona watulie kidogo, wasubiri kwanza walimalize hili afu waweze kutekeleza hili. Lakini mbali ya hivyo, Imani Kajula ambaye ni CEO wa klabu ya Simba amethibitisha kwamba mchezo wao nusu fainali, segment yetu pendwa kabisa VAR itatumika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ili kwenye mechi ya robo fainali kati ya Simba na Wydad ambayo itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nusu fainali ya okay.
Ina maana matukio yale ambayo yanaleta utata ndani yake katika soka
Yataamuliwa na video assistance referee.
yataamuliwa pale na video assistance referee.
Assistance referee.
Hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu zetu kuweza yes.
Sasa mimi na swali hapo. Kwa taratibu za VAR kule kwa wenzetu Ulaya, unakuta wale ambao wako kwenye station wanakuwa nje ya uwanja.
Ndio.
Mbali na wale na ile timu ya marefari ambao wako uwanjani. Sisi kwetu hapo watakuwa wapi?
Watakuwa Chamazi uwanja kwa Mkapa.
Yaani nje ya uwanja kivipi? Kwanza nje ya uwanja unavyosema una maana gani?
Yaani unavyoona
Yaani kwamba wawe kawe uwanja
yani utaratibu kwa hivyo, unapoona refari hajaelewa na kwenda kucheki kwenye ile screen ya VAR, watu wanao communicate nao wanakuwa kwenye substation ambayo iko nje ya uwanja.
ndio. Inategemea. Yaani ile sio kanuni.
Lakini ndio ilivyo.
Ile sio kanuni. Hicho unachokisema wewe kilifanyika, lakini sio kanuni. Kilifanyika katika baadhi ya viwanja. Lakini unaweza ukafunga mitambo hata pale pale kwenye baadhi ya vyumba vya uwanja wa Taifa, waamuzi wakakaa wakawa wanapitia, kwa sababu wale ni marefari kama marefari wengine.
Okay.
Wanahusika katika kila jambo.
Kwa sisi tutakuwa kwanza kuweka VAR uwanjani.
Kwa hiyo inategemea kama mnaweza, kama nyinyi ni utamaduni wenu kutumia, mnaweza mkatengeneza center maalum. Ina maana kwamba
Sababu sisi tunaiga hivi vitu kutoka kwao.
no, sasa ndo nakuelewesha vizuri. Yaani kwamba kama ligi yetu inatumia VAR, unaona, tunaweza tukasema tukawa tuna main center ambayo labda ipo pale Karume TFF.
Ndio.
Ina maana ina monitor viwanja vyote.
Sawa, hapo sasa umenijibu. Hapo umenijibu tayari.
Ushanielewa vizuri? Lakini kutoka kama mechi inachezwa tu kwa mara moja, mashine zinafungwa na kuondolewa. Kama unakumbuka Kameruni walivyopoteza mchezo wao wa AFCON wakati wanashiriki mwaka jana, zile vurugu zilizotokea na kuna watu wakafariki, kama unakumbuka.
Ndio.
Mashine za VAR ambazo zimeharibika zilikuwa pale pale na zilifungwa pale pale, kwa sababu zinafungwa temporary kwa muda tunakutoka.
Pale pale uwanjani.
Okay. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Okay, Mpoki, acha hiyo fimbo usilete, weka pembeni.
Mkuda, nimekuelewa.
Unataka kumchapa?
Nataka kumchapa. Maana muda mwingine tunakwenda na makofi.
Nimeelewa. Leo nimekaa mbele leo. Leo nimekaa mbele darasani.
Umekaa mbele vizuri zaidi.
Jioni ya leo.